Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaalike katika ibada yetu ya asubuhi ya leo, katika kipindi chetu hiki cha kwanza, kipindi cha maombi. Nitakualika kwa dakika chache mno, twende tukazungumze machache juu ya ufalme. Juma hili tunakwenda na kichwa kinachosema Yesu yuaja tena. Kama Yesu anakuja tena, tunapaswa kuhakikisha na sisi mambo yetu yanakaa vizuri, ili akili zetu nazo zielekee katika mji mtakatifu. Basi leo tutazungumza katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza, na tutasoma mafungu machache, mafungu matatu manne katika sura hii tutasoma na tutapakana hapo asubuhi ya leo. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, fungu la kwanza hilo, Moabu akamwasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani. Lakini Samaria, naam, katika Samaria akaanguka akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni? Fungu la 4. Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Mungu wa mbinguni ni Mungu mwenye wivu. Na katika safari ya matumaini tuelewe kabisa Mungu wetu ana wivu na mwanadamu aliyemuumba na kumfilia. Na kwa sababu hiyo Mungu wetu anatamani hivi karibuni anaporejea tuwe tumekamilisha mambo yetu na twende naye nyumbani. Na katika hilo sasa anahitaji ajenda na hoja zetu zimwelekee yeye. Ndiyo maana wakati ambapo wazo linaenda kinyume anatamani kutengeneza. Ndiyo maana Eliya na tunaona mfalme anaanguka, anaugua, na baada ya changamoto hii mfalme hajiwezi, kana kwamba tunaweza tukasema wakati anaona jua kama hivi asubuhi hii anatamani nani wa kumsogeza akapate jua la asubuhi. Na kwa sababu hiyo maumivu yakawa ni changamoto, na maumivu kuwa changamoto, akaona hii imekuwa ni shida, ninahitaji kujua nitapona. Ajenda iliyokuja kwa mawazo yake ni kuita akida wake na kutuma jumbe kwa Mungu wa Ekroni, miungu hii, nendeni kwa miungu mkaulize juu ya ugonjwa huu, hivi nitaondoka katika kitanda hiki au itakaje? Lakini Mungu mwenye wivu, Mungu anasema kwa sababu mmewaasi Israeli na bado hamkutaka kujua kwamba mimi Mungu nipo, ninaagiza Eliya, nenda mara moja kwa wazuie njiani. Eliya anakwenda na kuwazuia njiani na kuwapasha habari kwamba hivi hakuna Mungu huko Israeli. Nataka nikutie moyo, somo hili liguse tena maisha yetu asubuhi ya leo, katikati ya jamii, katikati ya kanisa, katikati ya mkutano huu, bado Mungu anasema nasi katikati ya changamoto ambazo zimekuwa sehemu ya maisha yetu. Hivi wakati fulani tumekuwa tukiwa na wazo juu ya Mungu au tumetafuta kuuliza mahali mahali, na kama mawazo yameenda mahali fulani, tukiuliza Mungu anatuuliza tena, kwa nini tuulize huko? Ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli? Ni kwa sababu hakuna Mungu wa mbinguni, yeye ambaye anajua sikitiko letu? Ni swali letu asubuhi ya leo. Ile familia ambayo inayumba, mambo hayaendi, uchumi umekataa, lakini watoto ni watukutu hawafai. Tumetafuta mbinu hizi na zile kuwarekebisha, imeshindikana. Tumekaa vikao vya kutafuta suluhisho. Kwa nini tukahangaika na vikao ambavyo havina tija? Hivi kwa sababu hakuna Mungu ndio maana tunakaa vikao vya kufanya matengenezo.
Maana hata hivyo, hata tukakaa vikao hivi na vile, hatuwezi kutengeneza pasi na Mungu. Mungu akikaa katikati ya maisha yetu, ndipo maisha yanakwenda salama. Ninakualika asubuhi ya leo, fanya mapatano na Mungu. Mungu ambaye yeye anapotoa majibu ni hakika. Sikia, kwa mfalme anasema kwa sababu amenidharau na kuona hakuna Mungu Israeli, hakutaka shauri langu, hakutaka kuniuliza, lakini wakati huo huo ni muasi. Ninataka nimtangazie kupitia kinywa cha mtumishi wangu Eliya. Mwambieni hata shuka katika kitanda alichopanda, hakika yake atakufa. Na hata asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, wazo linapoenda kinyume na Mungu, hakika yake tutakufa. Hakuna wazo lingine tofauti na kifo tunapouacha upendo wa Mungu. Mungu wetu anatamani atufunge kwa pendo lake ili kusudi tuishi salama, vinginevyo tutakufa tutakapoacha mkono wa Bwana. Tutakufa. Tuachane na vikao visivyo na maana, tusiwe na maswali ya kuuliza huko na huko. Twende tukamuulize Mungu hoja zetu. Hali zikiwa mbaya, uchumi umeyumba, shuka magotini muulize Bwana. Kaa kikao na Mungu aliyetuumba. Huyu anatengeneza maisha yetu. Huyu anafaa kutupatia msimamo imara, na huyu anafaa kutuanzishia maisha mapya ambayo hayo yana tumaini la milele. Na mwisho wake anaporejea tena hivi karibuni, tutarithi naye katika makao ya amani. Na vile ambavyo moyoni mwako umekusudia kutenda, ndivyo ambavyo utakuwa na ambukizo kwa mtu mwingine kutenda hivyo. Kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, ukurasa wa 89 aya ya kwanza pale kabisa. Mama White anaandika maneno haya, anasema si hekima kukusanya mambo yasiyo na maana na kuujaza moyo, na mwisho wake moyo kutiwa giza. Sikia, moyo unapotiwa giza, mashaka, hofu vinatanda moyoni, na vinapotanda moyoni hivi vinasababisha Roho wa Mungu asifanye makao kwetu. Kwa hiyo sio hekima kujaza mambo yasiyofaa, kutafuta hekima kwa dunia sio hekima, na sio hekima kutafuta kwa miungu, maana yuko Mungu ambaye kwake ndiye hekima kukusanya mambo matakatifu mioyoni mwetu. Iko nuru ambayo Mungu ameiweka kwetu. Na ili uelewe, mara nyingi vile ambavyo tunafanya tunaishi kawaida ina madhara makubwa katikati ya maisha ya watu wengine. Kwa nini? Naweza nikakupa mfano kabisa haya alafu tukaelewana. Pale nyumbani unaweza ukafika nyumbani mmoja wanafamilia, ukifika ukakuta wanafamilia wengine wamenuna. Yaani kawaida tu utakuta na wewe ukinuna. Mhubiri amesimama akiwa anacheka na tabasamu sana, utakuta vivyo hivyo na washiriki nao wanaonyesha tabasamu. Mtu anaenda kwa msiba asiyomjua hata aliyekufa, akikuta watu wanalia, watoto wanalia na nini, utashangaa mtu analia machozi na amjui hata aliyekufa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameweka kitu fulani katikati ya maisha, nuru fulani katikati ya maisha yetu ambayo hiyo inaakisi kwa watu wengine. Ndio maana akasema ninyi ni barua, tunapaswa kusomeka huko. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza nadhani 12 fungu la 21, 12:21 akasema, mtanisaidia fungu hilo, anasema msishindwe na ubaya, lakini mshinde ubaya kwa wema. Maana najua tunaweza, kwa sababu hii nuru ipo kwa wote, wanadamu wote, hakubagua mtu. Tunaweza tukaona ya dunia yakatuvuta, badala ya kwetu yaliyo mema yakawavuta. Sasa tusishindwe na ubaya, lakini ubaya ushindwe kwa wema, wema ushinde ubaya. Hii ndiyo tabia ya Kristo. Kwa kufanya hivi, Mungu wa mbinguni atatukuzwa. Kwa hivyo ajenda iwayo yote, hakikisha una kikao na Mungu ambaye huyu ndiye mwenye majibu. Vinginevyo tukitafuta ajenda hizo kutatuliwa kwa miungu, tukitafuta kukaa na ndugu na jamaa eti tutatue tatizo letu, Mungu anasema usiujaze moyo kwa mawazo yasiyo maana. Mama wetu anasema si hekima kujaza moyo kwa mambo yasiyopendeza, si hekima. Tafuta kwa Mungu wetu. Ndio maana Katika mafungu haya manne ambayo tumesoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza, sura ya kwanza hiyo tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Mungu wa mbinguni anatamani kila wazo tulipeleke miguuni pake. Mungu wa mbinguni anatamani kila mzigo mzito na maumivu tulio nayo tuyapeleke miguuni pake, na hapo kuna usalama. Tunapotambua yuko Mungu, tunapoelekeza mawazo yetu kwake, yeye yu tayari wakati wote kutuhudumia. Lakini tukidharau, tukatafuta mawazo pengine, ili ambalo mama wetu anasema si hekima, Mungu wa mbinguni anasema kabla ya kuruhusu hilo, anatuma ujumbe kwamba hakika wazo lako hutapona na utakufa. Na hata asubuhi ya leo tunapomaliza sasa, nikutie moyo kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Kristo. Kwa nini tusimuelekezee yeye mawazo yetu? Tusimuulize yeye, tukampatia sikitiko letu, yeye akatua mizigo yetu. Lile ambalo ni changamoto asubuhi ya leo, mpe Yesu. Ikiwa ni ugonjwa ambao umekutesa kama mfalme huyu, mpe Yesu. Ikiwa ni watoto watukutu, mpe Yesu maisha yako. Ikiwa ni ukiwa na upweke, mpe Yesu maisha yako. Ikiwa ni wazo ambalo halina majibu na kualika, mpe Yesu maisha yako. Yeye ana majibu. Na Yesu unapompa anakuhakikishia usalama. Katika kitabu cha Mithali 10 fungu la 24 anasema, aogopavyo asiye haki ndicho kitakachomjilia, na aliye haki atapokea matakwa yake. Nataka kutie moyo, mwenye haki anapomhitaji Bwana, kile ambacho ni hitaji lako Bwana anakupatia. Na asiye haki anapoogopa na kupeleka mawazo mbali, Bwana anapatia hilo hilo. Ukimwogopa mchawi kwa sababu ya uoga na wasiwasi wako, Bwana atakuletea wachawi na watakushughulikia. Ukiwa na mashaka na huna amani, Mungu anakupatia hiyo hiyo. Lakini ukimshika Yesu ukasema ninahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikae kwangu, anasema huyo mwenye haki atapokea matakwa yake. Na kutia moyo, jitahidi asubuhi ya leo kuweka mawazo yake kwake ili upokee sawasawa na neno lake. Tusimame tuombe. Namba ya 66 tutaomba beti la kwanza na la mwisho tutaomba. Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, shindanoni lake Bwana, zawadi ni taji. Beti la mwisho. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindini wako. Baba Mfalme, utukuzwe tena asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kutupatia fursa na nafasi ya asubuhi ya leo. Tumeendelea kusikia ukisema na mioyo yetu. Kubali mawazo yetu ya kuelekea sasa, na vile ambavyo tumekuja tukikuhitaji Bwana, dhuru maisha yetu. Yawezekana mtu mmoja hapa anasema ni hakika nahitaji kutengeneza, Bwana shughulika na wokovu wake. Ikiwa mtu mmoja anasema tumbo la uzazi ni changamoto, Bwana fungua matumbo yake. Ikiwa mtu mmoja anasema watoto ni watukutu hawafai, Bwana rejesha watoto wale. Lakini ikiwa mtu fulani hapa anasema maumivu ya mgongo, tumbo, kichwa na miguu, ninakusihi Kristo, huyo tena shughulika na mwili wake. Kila kiungo ambacho kina changamoto, gusa kwa mkono wako uliofanya uumbaji, akapata uponyaji asubuhi ya leo. Lakini yawezekana iko nafsi fulani katikati yetu nasema, Bwana, hata maisha yangu ya Ukristo yameyumba. Wakati fulani nitamani kutaka mawazo katikati ya ulimwengu, na leo ninatamani tena kila wazo niulize kwa Mungu uliyeniumba. Bwana, nakusihi hata sisi nasi gusa maisha yetu, tuelekeze mawazo yetu kwako, na kila hatua ya maisha tuelekeze kutazama msalaba. Na kwa sababu kauli mbiu ni kwamba hivi karibuni unakuja, Bwana, tupe matengenezo ya safari na hivi mawazo yetu yatamani kurithi pamoja na Mtakatifu. Asubuhi ya leo tunaomba vipindi vinavyoendelea, kubali kuwa pamoja nasi. Mianzo hii hata miisho yake, kila atakayesimama kwa kipindi, watumishi wako watasimama, kanuni na sheria yako itasomwa, Tupe moyo wa kusikia, masikio ya kiroho yakafunguke, tuisikie sauti yako. Kubali mioyo yetu ifunguke na kuelekea kwako, maana kupitia hilo neema yako itatutakasa. Kupitia hivyo tutashinda majaribu, na kila wazo tutatamani kuuliza kwako. Nena nasi tunaponyamaza, mioyoni mwetu tuendelee kuisikia sauti yako ikisema kwa upole hata mwisho wa ratiba hizi, katika jina la Yesu Kristo, amen.